Rigathi Gachagua, umepanga maandamano. Mi niko na plan, niko na solution ya maandamano yako. Kuja kwa kila bunge yenye ambao wanakusupport, chukua hata kama ni rais wetu mmoja, anajua wafuasi wako na kina nani. Tuite mkutano, tupatie t-shirt. Tuingie nazo maandamano. Mtu ambaye atakuwa amevaa t-shirt jua jamani goons deal na yako hiyo maandamano. Hiyo si ni plan. Lakini sasa tukienda hivi kama civilian, haja jamaa watatuokota, lakini tutanyamaza. President wetu wa bunge, tafuta Rigathi Gachagua, mwambie akutafute, unajua wafuasi wake, twende mkutano hapo kwa Munyoro, watu kama ni milioni 1, atupatie t-shirt ambayo imeandikwa DCP. Hapa mbele imeandikwa maandamano crook.
Na tuwekee muhuri kwa mdomo.
Hatuna haja ya muhuri. Hatuna haja. Na Makaro, make sure tafadhali tear gas ija expire, tunataka ya 2026. Na ikiwezekana mweke mpaka pilipili. Tafadhali. So Rigathi Gachagua jipange, tuambie kisema tu kuru ni hivi basi. Tunaenda kusherehekea Valentine date 14 kwa ambao tunawapenda. After hapo sasa tunaingia kazi ya wanaume. Mundu kwa mundu. Na tulisema maandamano ni usiku. Usiku.
Wa manane.
Si usiku wa manane. Usiku, usiku.
Wa masita.
Kutoka saa 2 ya usiku na make sure amezima stima. Hiyo maandamano ikifika saa 6 hivi tunaingia kesha mpaka 5 asubuhi. Tunaenda manyumbani kwetu kwenda kuoga, tunaingia kanisani. Tunaenda kuitwa kutubu dhambi. Na tunaenda Catholic. Ndio tukule sakramendi, Mungu atusamee kwa sababu
Mnatubu dhambi gani na Yesu alienda nazo?
Unajua sasa itakuwa ni usiku, sasa itakuwa ni vita ya panya na paka. Ni ile ya vita nilime nijifiche nikulime. Na make sure makarao mkuje hata mkuje na uniform tafadhali tuweze.
Kuwajua.
Mimi niko sure John anashika makarao kama 10 apige usiku peke yake. So tafadhali hiyo maandamano ikuwe Saturday, ikuwe usiku. Ikifika hivi 6:30 Catholic Sakramenti ikifika saa 4 tumepokea, Mungu ametusamea. Kutoka hapo sasa hapo tunaweza tu prepare kazi ya kesho. Wakitaka kurespond next week tena tuingie tena sasa Friday, Saturday. Wasipo respond bado sasa tuingie Thursday, Friday, Saturday. Mpaka iko maandamano ya wiki mzima. Si ndio? Na pia tu make sure Thika Road haifanyi kazi. Wajua ukifunga Thika Road hakuna kitu ambacho inaendelea Kenya mzima. Utakuwa umelock vitu mingi sana. Kwanza watu wa miraa wataumia. Si miraa inatoka Meru. So inamaanisha miraa Eastleigh kwanza Eastleigh wataumia. Kwanza wana support Ruto huko. Hakuna kula Eastleigh nini miraa hiyo siku. Huko kwanza Waislamu wako na kazi.
Na kama ni kukula tunazikulia Githurai.
Haina shida. Sasa.